Kwa Tundu Lissu. Umeelewa? Ambapo nilisema kwamba Tundu Lissu hatafia Tanzania, atafia nje ya nchi. Kwa sababu yeye Tundu Lissu ana laana ya nchi. Sasa ukilaaniwa na nchi hawezi ukafia ndani ya nchi. Umeelewa vizuri? Ukilaaniwa na nchi hauwezi kufanyaje ukafia ndani ya nchi. Sababu utaitia unajisi nini nchi. Sababu nchi ilikulaani. Kuna laana ambazo zinatolewa na nchi. Umeelewa vizuri? Na kuna laana ambazo nchi tu yenyewe tu nchi inasoma maneno ya mtu, sio mchungaji, sio nani au sio viongozi, nchi tu yenyewe. Nchi ina uwezo wa kumlaani mtu. Mungu anasema kwamba nitawatoa waovu wote katika nchi. Kwa hiyo nchi ina uwezo wa kumkataa mtu, na ikimkataa mtu inamkataa kweli kweli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Tundu Lissu nilisema kwamba katika unabii ninaotoa atafia nje ya wapi?
Nje ya nchi.
Nje ya nchi ya Tanzania. Umeelewa vizuri?
Kisi kipindi hiki.
Umeelewa vizuri? Lakini yani ngoja nimemwambia mimi tubu, nilizungumza hata katika na yote yako hapa blaza, unabii wote huko humu wote. Umeelewa? Hakuna unabii ambao hujawahi kutokea, haujawahi kutimia. Umeelewa? Nabii
Unaposema TUNDU LISSU atubu, labda atubu kitu gani mchungaji?
ana mambo mengi ya kutubu Tundu Lissu.
Kama
Tuongee ukweli. Tundu Lissu ni virus wa nchi. Umeelewa? Ni virus. Haiwezekani hata kama nchi yako ina makosa. Haiwezekani kwenda kuandamana na mgeni. Umeelewa? Ili kuivunjia heshima nchi yako. Umeelewa vizuri? Tundu Lissu ni virus kabisa. Umeelewa vizuri? Unajua watu hawajui uasi wa Tundu Lissu. Mimi niliuona katika ulimwengu wa roho. Maana uasi wote ule, jambo lolote lile linaanza kuliwaza, linaingia ndani ya moyo, unapokea unaliwaza. Kwa hiyo Tundu Lissu ana uasi wa 100%. Mkubali, mkatae. Umeelewa? Na anatumika ili kuondoa msingi, matunda ya amani ya nchi ya Tanzania. Lakini kwa sababu Mungu ametupenda upeo. Umeelewa vizuri? Na Mungu ametupa rais mwenye akili timamu. Umeelewa vizuri? Anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Umeelewa vizuri? Ni kazi ngumu sana kuondoa amani ya nchi.
Labda mchungaji tu.
Lakini akitubu Tundu Lissu, akitubu Mungu atamsamehe na ataishi miaka mingine 40 mbele ya safari.